John Wanyama yuko huko kutueleza yanayojiri katika eneo hilo kuhusu maandalizi ya uchaguzi, kwa sababu kesho kama ulivyomsikia akisema Hassan na kama tumekuwa tukiwaeleza, mwendo wa saa 12 na asubuhi tunatarajia vituo vya kupiga kura vitafunguliwa tayari kwa shughuli hii muhimu. Sasa tuungane naye John Wanyama kule Bungoma. John, umehamishwa kutoka Eldoret hadi Bungoma, tueleze maandalizi ya uchaguzi yanaendelea vipi na kama kila kitu kishwari tayari kwa uchaguzi.
Naam, Jamila, katika kaunti ya Bungoma kila kitu kishwari, mipango vile ilipangwa na tume ya IEBC, kila kitu kimeenda vile ilipangwa, licha ya kwamba kulikuwa tu na tashwishi hapa na pale ambayo imeshuhudiwa katika kaunti hii, lakini maafisa wa usalama wanasema kwamba wako ange kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari na uchaguzi huu utafanyika hapo kesho. Vituo vyote vitafunguliwa saa 12 kuhakikisha kwamba Wakenya watajitokeza na kuchagua kiongozi yule ambaye wanampenda. Tukio ambalo linaoana sana katika kaunti hii ya Bungoma ni kwamba wale watoto ambao wamefikia umri wa kutahiriwa wao pia wanakatwa wakati huu wanatahiriwa, na jambo ambalo pia wanasema wakazi wenyewe wakati huu watawaandika kazi wale ambao pia watakuwa wanawataka na kuwatema wale ambao hawatakuwa wanawataka. Katika kaunti hii kuna takriban wapiga kura 646,498 na pia kuna vituo 1186 vya kupigia kura na kuna maeneo bunge 9 yakiwemo Kanduyi, Bumula, Kimilili, Sirisia, Mount Elgon, Tongareni, Webuye East, Webuye West na Kabuchai, na pia kuna wadi takriban 45 katika eneo hili. Kuna wale ambao wanawania wadhifa wa ugavana ambao ni wanne, ambao ni kinyang'anyiro na kivumbi kitatifuliwa hapa baina ya Wycliffe Wangamati ambaye yuko gavana wa sasa katika chama cha DAP, na kuna pia Kenneth Lusaka ambaye ni spika wa Senate wa sasa na ambaye pia alikuwa wa pili katika uchaguzi uliopita, na pia kuna Zakaria Barasa ambaye ako katika chama cha UDP. Kuna pia Martin Ndiwa Simoto ambaye ako katika yeye ni mwaniaji huru. Kuna kile kiti cha useneti ambacho pia unakumbuka kwamba Seneta Wetangula pia ako pale. Kuna wawaniaji takriban 6 ambao wanawania wadhifa huo. Wadhifa wa kina mama wako wawaniaji takriban 12, lakini utakumbuka kwamba uchaguzi uliopita huyu gavana wa sasa alishindia tu gavana Spika Lusaka takriban kura 20,000. Yeye alipata kura 200,000 na Lusaka alipata takriban kura 180,000. Tuzungumze na kamishna wa kaunti hii ya Bungoma aweze kutuarifu. Asante sana kamishna kupata fursa ya kuzungumza nasi. Kwa manufaa tu ya mtazamaji, pengine uweze kujitambulisha, unaitwa nani, siku hii ya leo imekuwaje?
Naitwa Samuel Kimiti, mimi ndiye County Commissioner Bungoma, na siku ya leo imekuwa poa, imekuwa mzuri. Tunaendelea kama kawaida. Nataka kusema tuko tayari kuendesha hii mambo ya uchaguzi.
Naam. Kamishna, tumeweza kuona kwamba kuna visa ambavyo vimetokezea hii leo. Kuna yule afisa wa IEBC aliyekamatwa hii leo, nini ilikuwa imefanyika?
Kabla hata sijazungumza mambo ya huyo ofisa, nataka kwanza kupongeza wananchi wa Bungoma kwa sababu tulianza hii shughuli kitambo, lakini tumekuwa na wakati mzuri, tumekuwa tukiweka amani. Tulikuwa tunahusisha wananchi ili waweke amani wakati huu wa uchaguzi. Twashukuru Mungu ya kwamba sasa wakati huo tulipokuwa tunaongojea umefika na mambo inaendelea mzuri. Nimesema tumejiandaa mzuri, security officers wako tayari. Hizi ballot zote zimeanza kwenda kwa vifaa, kwa vituo vile ambazo watu watapiga kura, na kwa hivyo hakuna wasiwasi. Isipokuwa tumekuwa na changamoto kidogo, kuna mambo kidogo imefanyika kama hiyo unasema, kuna watu walikuwa wanafanya mkutano huko Webuye na mkutano haikuwa halali, na baada ya kupashwa habari na wananchi, kwa sababu tumeelimisha wananchi ya kwamba wakiona kitu watueleze, tukapata hiyo habari na maafisa wa serikali wakaenda huko. Watu wengine walikuwa kwa hiyo mkutano wakatoroka, lakini tulifanikiwa kushika watu wawili, na baadhi ya wao wawili mmoja akawa ni mfanyikazi wa IEBC na tayari amechukuliwa hatua, amepelekwa polisi na atapelekwa kotini.
Naam. Kuna pia kisa ambacho kilitokezea, kuna MCA aliyepigwa, afisa wa polisi akanyang'anywa bunduki. Bunduki mmeipata, na aliyenyang'anya bunduki hii mmemweka mbaroni au bado?
Ya, hiyo kisa naye pia huyo afisa alikuwa kwa kazi, lakini kukawa kulikuwa na watu walikuwa na makadidis walikuwa na agents. Wakati sasa huyo hawa walikuwa na agents katika hiyo hotel wakipanga mambo ya uchaguzi kesho. Nafikiri kwa sababu ilikuwa grupu kama tatu, najua kwa hotel wanaweza kuwa watu wanakutana tofauti tofauti. Sasa kulikuwa grupu moja na ingine horo ingine, lakini hakube hawakuwa wanajua wako hapo pamoja. Sasa wengine wakafikiria kwamba hawa wengine wanakuja kuharibu hiyo mkutano, na ndio wakati hiyo wakafamia huyo mmoja, na hapo wakati askari aliona hiyo maneno akapiga risasi, lakini wananchi sasa wakafikiria huyo askari ako na huyo MCA ambaye ni mtarajiwa, wakampokonya risasi. Lakini tulipata hiyo habari tukatumana na askari walienda huko wakachika hiyo bunduki.
Naam. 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 Naam, asante sana. Pengine commissioner, naambiwa kwamba hatuna muda, lakini Jamila tu, commissioner pia hapo awali alikuwa amesema kwamba unajua kaunti ya Bungoma iko kwenye mpaka wa Uganda na taifa hili la Kenya. Wanasema kwamba pia wameimarisha usalama katika eneo hilo, na tunakufahamisha yale yote ambayo yatakuwa yanatokea katika kaunti hii ya Bungoma kutoka sasa. Jamila na hapo Swale, mniruhusu tu niende vijijini. Unajua sasa nyumbani ni nyumbani, vijana wameanza kuimba kuwapiga mchanga hapo kesho, tuwachonge kabla tuchonge wanasiasa hapo kesho asubuhi na mapema. Kwenu studio.
Asante sana John Wanyama, ruhusa ushapewa, endelea na kazi. Asante kwa taarifa hiyo kamishna.